Bitabakundiye k'uyu munsi. Mu by'ukuri waduhaye akanya keza tukaba tugashyitseko. None aka kanya Mwami turakweretse porogaramu yose y'ibikorwa byose Mwami byatujanye ngaha kugira ngo Mwami utube imbere. Mwami hezagire abo bose Mwami bashitse muri aka kanya, hezagira n'abo bose Mwami bari mu nzira bariko baraza kugira ngo bumve ijambo ryawe. Uhezagira abakozi bawe, hezagira imigwi yose igize ishengero. Mwami ushobora byose, uri Imana nziza. Reka rero tugushimire, dukenguruke kuri kumwe natwe. Iki gikorwa Mwami tugiye gutangura, Mwami urazi Mwami ko ariho abagwanyizi Mwami badashima Mwami kw'iki gikorwa cobaho k'uyu munsi, ariko mu izina rya Yesu Kristo turahamagaye ubushobozi buvuye mu ijuru, buvuye ku Mana, bumanuke Mwami bukikuze ishengero ryose rikoraniye ngaha. Iki gikorwa Mwami Data kugira ngo Mwami kibandanye neza. Urakoze kuri kumwe natwe, uri kumwe n'abashitse n'abasigaye mu nzira bahaye baza Mwami Data ubane nabo. Turagusabye Mwami mwibibike tuzi byinshi, ubiduhera ubuntu n'imbabazi, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Reka dutangure na minga yacu y'uyu munsi. Tutaanza na wimbo wa kutuweka kwenye msalaba,
Turatangura n'ururirimbo rw'imbabazi
namba 112, kitabu cha Kiswahili cha Kongo.
112 muri Wokovu.
Ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu, chini ya damu, makosa, hofu na shaka ziwe chini ya damu yako, chini, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote, chini ya damu yako, makimbilio ya mwenye dhambi, chini ya damu, chini ya damu, ni ukombozi kwa watu wote, chini ya damu yako, chini, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote, chini ya damu yako, nijaze nguvu na pendo lako, chini ya damu, chini ya damu, nipate tena kutii wewe, chini ya damu yako, chini, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote, chini ya damu yako. Amani kubwa moyoni mwangu, chini ya damu, chini ya damu, gharama zako ni faraha, chini ya damu yako, chini, Chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu yako, nijazwe Roho Mtakatifu chini ya damu, chini ya damu, daima niwe na moyo safi chini ya damu yako, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Acha tuende kusoma Zaburi
Kadusome Zaburi.
25 mstari wa kwanza hadi 6.
Zaburi 21.
Na Zaburi utatuweka kwenye maombi ya kujiombea msamaha.
Iyo zaburi dutwara ku masengesho yo kwisabira imbabazi.
Na kila mtu tunaomba jiombee msamaha kwa Mungu,
Kila muntu yisabira imbabazi ku Mana,
kwa sababu neno la Mungu linasema hakuna mtakatifu mbele za Mungu.
kuko ijambo ry'Imana ritubwira nta muntu mweranda ari imbere y'Imana.
Atakaye kuambia yeye ni mtakatifu 100% atakuwa amekudanganya.
Uzokubwira ngo nyene n'umweranda nta bibi akora
Na inasema kwamba endelea kuomba msamaha muda na muda ili asikuache.
ntazogusiga.
Acha tusome Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi 6.
Kadusome Zaburi 25 no kuri 6.
E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Bwana wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahie kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani.
Kuye muri wa mugwi w'abanyabyaha Mwami, bamwe barindiye gucibwa n'urubanza, ariko Mwami ushobora byose udukuye mu uyo mugwi udushize mu mugwi w'abera. Bamwe barindiye Mwami Data kugusanganira mu kirere uje gutora ishengero. Yesu Kristo, tugirira ikigongwe, ntacyo tunazawe rero turasabye tugirira ikigongwe Yesu. Kila muntu ari ngaha Mwami, ndazi Mwami ntabwo turaberanda, ntabwo Mwami dukirijwe by'ukuri 100%, ariko tugenda Mwami dukora ibizira imbere yawe, arico gituma Mwami twigaye tukaja imbere yawe kugira ngo Mwami duharire. Ongera Mwami uharire kila muntu wese, umukuru muto Mwami bose Mwami twizere kutwogeje n'amaraso yawe, kandi turi mu mugwi w'abera bawe. Urakoze muri byose, dusabye ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen.
Genda na wokovu.
Taenda na wokovu Kiswahili.
291.
291. 291, 91.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, wala
Nilikombolewa, dhambi
zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na
Alikataliwa ili tupate kusamehewa. Amen.
Yarababajwe arankwa kugira turonke kubabarirwa.
Hivi tunaomba msamaha, Mungu anatusamehe kwa sababu alitundikwa msalabani.
Dusabye imbabazi Imana iratubabarira kubera yadupfiriye.
Leo Mkristo akidhauriwa
Uno munsi umukristo yanzwe
anaumia sana moyoni,
akengerewe arababara cyane mu mutima,
ila mjue kwamba Yesu yote amempitia,
ariko mumenye yuko Yesu ibyo byose yabiciyemo,
ila tubaki kwenye wokovu wetu, wokovu wetu.
ariko tugume ku gakiza kacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuendelee na programu yetu.
Reka tubandanye na porogaramu.
Tualike mchungaji mmoja aje kutupokelea wageni.
Duhe kaze pastor umwe aze kutwakirira.
Acha tumwalike Pastor Innocent aje.
Reka duhe kaze Pastor Innocent.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni muda wa kukaribisha wageni.
Ni umwanya wo kwakira abashyitsi.
Kama uko mgeni huko kule, ndio mara ya kwanza kusanyika na sie,
Nimba uri umugeni uri ngaha ari urwa mbere,
tutakuomba usimame.
turagusaba uhaguruke.
Haleluya.
Amen.
Naona sote ni wenyeji wa nyumbani.
Ndabona twese turabasangwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona sote ni wenyeji kabisa.
Ndabona twese turabasangwa.
Naonekana juma hii ya mkuhubiri Injili.
Biboneka yuko mutagize
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Tunataka afadhali kila mtu akuwe anakuja na mgeni mmoja za Jumapili.
tugomba yuko kila kwa Mungu umuntu aze n'umuntu umwe w'umushitsi kila kwa Mungu.
Haleluya. Usiogope kuambia majirani wenu.
Ntimutinye kubwira abanebo banyu,
Kazi yako ni kusema tu.
akazi kawe no kubabwira gusa.
Anayeweka msukumo ndani ni Mungu.
Uwusunika ni Imana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea tena kukaribisha familia ya mchungaji ambayo iko katikati yetu.
Kuri ibyo turaha kaze igishe famiye ya pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Ambalo inakuwa ni juma ya ngapi? Ya pili, ya tatu wakikusanyika nasi.
Ibaye indwi ya gatatu bakorana natwe.
Haleluya. Ukipata wageni kama umewakaribisha vizuri na kuwafurahia,
Uronse abashitsi ukabakira neza ukabanezereza, baragaruka kandi bakagaruka,
wanarudi tena, wanarudi na kwa mwisho wanakuwa wenyeji.
ku mwisho bakaba basangwa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuwachapie tena makofi. Amen, amen.
Amen.
Na tunajikaribisha tena sisi wote, maana katika siku ya leo tena sote ni wageni.
Kandi twiyakire twese.
Haleluya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.